Bwana. Nimekuwa macho katika mradi huu wa ECD katika wodi yangu. Shida ni kuwa kazi haijafanyika, na shida kubwa ni uwajibikaji. Jamii nitawaelezaje? Yes, hello. Contractor Badi, ni nini sasa umefanya? Nakuuliza ni nini umefanya?
Sikiza mheshimiwa, mimi sitaki masimu mengi mengi saizi. Na si ni wewe ndio ulisema tukupatie milioni na nusu, na hapo palipofikia ndio tumetua.
Halo? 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 Alafu ananikatia simu. Kitumbua kimeingia mchanga na mlaji amekuwa kipofu. Lakini Udrepu ulikuwa kwafaa asikize maoni, mahitaji ya wananchi wake. Oh, shit. Nimeanguka puu.
Kama hakuna pesa msinyinde kwa mambo, ambia hata mheshimiwa aje.
Mimi si nilikwambia wewe.
Ah, wewe ndio umeniita hapa bana, mambo gani haya sasa?
Yule mama kwa shaandika majina.
Ah, mimi sijui tena huku ndugu.
Ah, sawa bwana.
Basi tungoje amba tunao mwenzetu, mbona hata waenda mbio?
Ah, mimi nasinywa mambo mengine yasinya bana. Pole pole. Wenzangu, yaani hivi ndo mkutano wetu leo ulikuwa kazi bure, wa kutujibu maswali yetu iwapi? Ndio mwanzo ameingia mitini.
Tunaumia sisi walemavu. Sisi kuja paka huku ni mipango.
Usiseme hivyo. Uwepo wako wewe ni muhimu kwetu sote. Yafaa tusikike ili kelele yetu iwe mbolea ya mzee Macho.
Mkweli, na sisi kama jamii tutakana tushirikianeni ili kuleta mabadiliko katika wodi yetu.
Na wa kutujibu yuko wapi?
Huyo wa kutujibu sasa. Scandal chungu nzima na miradi yake yote imesimama.
Sasa sikiza nikwambie Bitamaa, eh? Hapa kivyovyote vile ni serikali ifuate mkondo wake. Licha ya yeye kuja kutokuja kwenye mkutano, la mno.
Kwanza kabla hata hamjaendelea, serikali kuu ilitoa pesa. Sisi kama wamama na wanakijiji wote kwa jumla tunataka kujua uwajibikaji wake katika miradi yetu ya wadi ni upi?
Uwazi kuzuia ufisadi na kuhakikisha kuwa rasilimali za umma zinatumika ipasavyo. Hii ndio kelele itakayoleta mbolea.
Ehe, na mabadiliko pia. Haya mabadiliko tutaona ushirikiano baina yetu sisi na viongozi.
La, tutahakikisha usawa, maendeleo, matokeo ndani ya ECDE isimame.
Sikiza nikwambie Bitamaa, mfano mdogo ni ule hospitali. Ile hospitali sasa mwezi wa 9 haijawahi hata kupakwa rangi. Wewe huoni wewe?
Sehemu ya walemavu hata jiwe la msingi bado haijajengwa. Huyu waziri yupatikana wapi?
Mimi hata nyinyi naona mwachelewa. Hebu tuneni tukamtafute. Leo hakuna kwenda nyumbani mpaka tumpate waziri.
Mkweli twendeni. Na siku nyingine pia muambie basi wakoke karampa hapa watu wana walemavu.
Kweli kabisa.
Hebu harakisheni.
Twende. Pole pole. Pole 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 mzee Macho.
Mambo yamechemka. Leo ilikuwa kunaenda nikajibu maswali ya watu wangu, lakini sikuenda.
Lelo must go! Lelo must go! Lelo must go! Pesa zetu twataka. Lelo must go! Lelo must go!
Mkono wa wananchi unashinda serikali. Mimi kwisha.
Lelo must go! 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 Pesa zetu twataka. Lelo must go! Lelo must go! Lelo must go! Lelo must go! Pesa zetu twataka. Lelo must go!
Tafadhalini, tafadhalini. Najua hizi hapa ni ofisi za umma, lakini tafadhali naomba tuzungumzeni hapa hapa. Hata alikuwa kwa hivyo unavyoniona, alikuwa natoka na jaa hapo hapo kwa mkutano hapo social hall.
Mheshimiwa, kwani siku hizi mkutano uko wa usiku usiku? Acha kutubeba ufala bwana.
Madamu imeshafika. Haya, semeni hayo yenu sasa.
Hivi wewe mheshimiwa, eh? Wasahau kwamba hichi kikao cha bajeti ni muhimu kwetu, eh? Alafu pili, ni muhimu sisi kama jamii kuhudhuria kikao cha bajeti kwa manufaa yetu wenyewe.
Semeni haraka haraka kwa sababu gani? Mimi sina muda kabisa. Niko na mali muhimu sana nataka kuenda.
Sasa ni hivi, mbona sisi kila tukianzisha miradi yafa nusu nusu? Yaani tukianzisha uno haumaliziki, ule pia alikadhalika. Kwani shida iko wapi mheshimiwa jamani?
Na walemavu hawajasikia kabisa. Wako na mipango, si wadi, ni kaunti nzima.
Hata kama sina macho, hisia zangu zaona.
Mmekuwa mafundi sio? Ha?
Hizi hapa pesa zilitolewa kujenga lile soko. Alafu hapa tunaona kuna pesa pia zilitolewa kurekebisha kile chuo cha ufundi. La kusikitisha zaidi, hapa pia tunaona kuna pesa ilitolewa ya kujenga ECDE watoto wetu wapate elimu. Mbona hatuelewi?
Mtaelewa vipi? Eh? Nyinyi hamwezi elewa kwa sababu gani? Nyinyi ni vibaraka wangu wa mpinzani wangu Kazonzo.
Mheshimiwa, usitugeuzie kibamba. Usitugeuzie kibamba kabisa, eh? Mbona sisi miradi yetu ya sita ile hali ya kwako yanyongoka? Mbona?
Tena mheshimiwa, mshahara ulionao na mali ulizonazo ni vitu viwili tofauti. Una magorofa Nyali na magari makubwa makubwa ya kila rangi. Wajua huyu sijakuwa yala pesa zetu.
Pesa haziliki. Alafu isitoshe wachini siasa. Mwanzo nyinyi vijana, niko na mpango kabambe kabisa. Nataka niwajenge bonge bonge la holi pale kando kando ya barabara katika ule mtaa Mbuzi pale. Pale ndio kutakuwa na ofisi zenu. Na pale vijana mtapata ajira. Nataka hizi kelele zipungue hizi.
Atusikilize wewe. Hizo zako ni kelele za chura. Na siku zote hazimzui tembo hata siku hii kunywa maji. Kama ni jua huko nje lishatoka zamani baba, eh? Kwani huyu ogopewa? Eh? Asimjua kama kazi yake kula pesa za umma kwa manufaa yake mwenyewe ni nani?
Mko na ushahidi?
Hata kama sioni, nasikia ukipeana kandarasi mkono wako urudishwe. Tena wako ni mkono na nusu.
Tatizo nyinyi mko na umbea sana. Hata na isitoshe nyinyi nyote si watu wangu nyinyi.
Sasa basi, twataka hesabu ya pesa zote zilizotumika na sio tafadhali. Maana huo ndio uwajibikaji. Sasa sijui wakubali ama wakataa.
La hasha. Sasa hii sina muda kabisa. Isitoshe sasa hii amuone kama sasa kama ni jioni sasa.
Mheshimiwa, kama ulivyosema, kesho ni Jumatano. Sisi Jumamosi, Jumapili, wananchi sote tunataka hutuitie contractors wako wote waje watupe hesabu ya miradi yetu.
Ni hivi. Muda huo sidhani kama utakuwa. Alafu sasa isitoshe wale sasa wako busy sana na katika hii miradi ya hii award Alafu pia wale wanazunguka Mombasa County nzima. Kwani hamjui hilo?
Sisi tutakumalizia. Tukutane Jumatano na
Wanakila zangu, ngojeni kwanza. Walemavu pia tutakuwa kwenye mkutano. Tutakuwa tudai majibu na maswali.
Haya. Twende zetu libaki. Twende mzee macho.
Yes. Hello. Mko site? Sasa ni hivi. Nataka mubandike bandike ionekane kazi imekwisha, sawa? Hata haiwezekani. Mbona mwajisahau nyinyi? Eh? Idiot. Ya Wengo. Vipi? Nikuulize, mlifika pale kwa roof? Mbona? Hapana. Kwani mlifuata ramani nini? Mimi nilisema madarasa yawe matano, sio madarasa yawe matatu. Sasa tutafanya nini? Haiwezekani. Sasa nitafanya nini? Okay, nimebaki na yule mmoja pale katika lile jumba lile la soko. Labda anaweza kanisaidia.
The person you have called is not reachable.
Eti mteja? Hawa watu vipi hawa?
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Eh? Blood Kunte Madagascar. Idiots.
Kazi nilipewa kwa kuchaguliwa. Majukumu ya wananchi yako wazi kutokana na katiba yetu. Wao wanafuatilia na kuripoti, kudai uwazi, kushirikiana na mashirika ya uangalizi. Pingamizi ni mimi ufisadi.
Wananchi ni katu na mama kambo, mzee akiwa ni furaha tele kibao, akipata kazi maisha ni msongamano, huwa tunatamani aje tupatie ngano. Wakati wa kazi si wakati wa kuleta mchezo, na wakati wa kufanya vitu na vitendo. Kama una uwezo fanya, usitupatie malengo. Hutatoka skendo, elimu si ni ulongo. It's your right to vote, who say don't go vote. Ulisema hu vote, cheka ameshinda 1 point. Nani ana roast kanidoweka kwa poch, akiwa na take time kwa stage show make it short. Sauti moja, kitu kimoja, tukishikana twasonga mbele. Sauti moja, kitu kimoja, tukishikana twasonga mbele. Sema yo, sauti moja, kitu kimoja, tukishikana twasonga mbele. Sauti moja.
Karibu msikilizaji, najulikana kama Rashid Tawa. Waziri Lelo amenaswa na wapelelezi wa ufisadi kwa tuhuma tatu na wala si kidogo. Wengi wanasema anafanya mipango na wanakandarasi ili apewe pesa za miradi. Kesi hii ikipata uungaji mkono na wanakijiji na ushahidi wa kutosha, basi anaweza kupoteza kiti chake na mali yake kuchukuliwa na kurejeshwa kwa umma. Mwisho wa habari zetu.
Tumeshinda.
Karibu sana msikilizaji wetu, najulikana kama Rashid Othman.
Tumeshinda leo. Na hii yote ni kwa sababu uwajibikaji wetu, ushirikiano sote kama umma. Hivi basi tunapaswa kushirikiana ili kuhakikisha tunasambaza amani katika kaunti yetu ya Mombasa. Ngoja nipige vitamani pe taarifa. Sawa, sawa, tumeshinda. Shika simu. Hala Vitamaa, unzisikia taarifa? Tumeshinda. Tumeshinda. Sawa sasa hivi. Aya, njoo mimi niko.